Yani alivyo vile ni sasa hivi namuita ambayo jina hili nililoandika hivi.
Jina gani?
Vyuma uvyovi.
Maana yake nini? Vyuma hivi hivi.
Vyuma hivi hivi.
Kwa mtoto amenyata kama
Yani kama
sasa si mwanao wewe, mbona unamcheka sasa?
Amenyata kujulikana kabisa vile vyuma. Vyuma kabisa. Yani hizi ni sifa ambazo zilizo aina ya ilivyofikia leo kuongea. Siku zingine nitamsifia aina nyingine tena kwamba mwanangu leo umetokaje?
Hospitali. Hapo unaandika nini hapo?
Hapa naandika kumbukumbu.
Kama umetembelewa na wageni leo au? Huyo Fazila ni nani? Fazila ni
Huyu ni mtoto wa kike huyu.
Anakaa wapi?
Huyu kwa siku hizi yupo Mtwara hapa hapa.
Ye kama nani kwako?
Yeye ni mwanangu.
Mwanao. Mwanao wa kumzaa kabisa. Mwanao wa kumzaa kabisa. Anaitwa Fazila.
Anaitwa Fazila anavyoitwa. Anaitwa Fazila.
Anaitwa Fazila. Kwa nini umemkumbuka Fazila nyakati hizi?
Yeye nimekaa naye siku nyingi. Ikawa kila nikikaa naye inatokea kumbukumbu ya kuumwa mimi. Kila nikikaa naye inatokea kumbukumbu ya kuumwa, natikisika hivi mabega. Kila nikikaa naye natikisika mabega. Mtoto huyu naumwa nini? Naumwa nini? Naumwa nini? Naumwa nini? Sasa ikawa hadi ilivyotokea nimehama huku kusini kwenda kule kulima, ninakosema nilitoka, nikawa familia nimewaacha. Ilipotokea vile hadi nilivyorudi nikimwangalia hivi mitaani anavyotembea, mbona hafanani na wale watoto wale wengine?
Watoto wengine gani?
Watoto Diamond. Wanakupo laini laini hivi, yani amenyata menyata, yani kutoka vyuma kabisa vyuma. Mbona amenyata mtoto huyu? Kwani huyu mtoto aina gani? Na namuumwa ni kila nikimuona. Nikimuona kumbukumbu ikawa nailea sana kwamba nimjue Fazila huyu. Nilikaa mila aina gani? Mbona mimi naumwa? Leo hivi nikawa natembeza aina ya kutangazia kusema yule, niseme tu kwamba yule mtoto aliye kama ninavyojua sasa hivi, yani alivyo vile ni sasa hivi namuita ambayo jina hili nililoandika hivi.
Jina gani?
Vyuma uvyovi.
Maana yake nini? Vyuma hivi hivi.
Vyuma hivi hivi.
Kwa mtoto amenyata kama
yani kama
sasa si mwanao wewe, mbona unamcheka sasa?
Amenyata kujulikana kabisa vile vyuma. Vyuma kabisa. Yani hizi ni sifa ambazo zilizo aina ya ilivyofikia leo kuongea. Siku zingine nitamsifia aina nyingine tena kwamba mwanangu leo umetokaje? Ndivyo ninavyosema yani. Kwa maana leo imenishukia sifa hii, ndio maana nikaona hebu nikumbuke sifa hii. Ana mwenzake anaitwa Panoneti Hasanani, Hasanani, Hasinani ne Hasinani, anajiita Hasinani, Hasinani kule mtendaji kule. Saa zingine nikimwangalia kichwa kidogo, Kwani huyu mbona kama sio wale wanaotafuna mandazi wenzao wale kichwa kidogo yukoje huyu? Yule naye nimeangalia namuita tu vyuma siku hizi, wala sio kama nineo wasema wa mandazi wale wala.
Kwa hiyo watoto wa Diamond wazuri. Kwako wewe vyuma. Yaani watoto wako kwa wewe wako tofauti, wako ni vyuma sasa.
Wale Wale sasa hivi wale ni watoto wa Masauti tu, kina Fazila unaosema wale Masauti tu unaosema.
Sasa kwa nini huyu Fazila huyu kila ukikaa naye karibu naumwa?
Siku hizi mimi siumwi kwa sababu nimeshajua kwamba yule vyuma tu vyuma hivi hivi.
Kwa hiyo ukikaa naye mbali hivi haumwi.
Kwanzia nilivyohamia hapa imepita toka kulimalima kule, nikaanza nilivyopanda hapa ufuta
Mafuta ulipanda wapi?
hapa
Hapa.
hapa kwa kwenda hivi.
Ah, ndio ule pale maganda yake yale pale. Umelima wewe kule.
Nimelima mimi kule.
Ah, hivi ule ufuta. Ah.
Miti ile iliyosimama simama ile yote ile.
Na ulipata gunia ngapi au ulipata kiasi gani?
Hapa nilipata kilo 7.
Kilo 7.
Kilo 7 nimepata.
Ulienda kuuzia wapi kilo 7?
Kilo 7? Kilo 7 hizi tulipeleka kule sokoni zikapimwa. Wakatuambia hizi ziko kilo 7 kwa maana
Ukapata kiasi gani?
Kuna Nilipata 5,000.
Yaani kama bei gani ulipata? 5,000. Kilo 7 ufuta ulipokuwa na bei afu uje upate 5,000.
Walikopo wameniambia ingine watanipa.
Kwa hiyo hujapewa mpaka leo? Hujapewa?
Bado sijapewa.
Ulienda kuulizia kwa nini ile pesa hamjanipatia?
Sijaulizia manake yule aliyechukua kaenda kuuza bado hajanipa. Yeye anakaa humu mwana kuja mchana asubuhi.
Yeye anafanya shughuli gani ambayo alichukua akaenda kuuza sokoni akupa shilingi 5,000?
Anafanya shughuli za kupaa samaki kule pale.
Sasa uone kama wewe alikunaniliwa alikunyongea 5,000 ufuta kilo 7 kweli?
Yeye ndo ananisaidia wala hajaninyongea kwa kuninyongea.
Ah, basi kwa vile mmekubaliana na anakusaidia hapo umeongea vizuri. Inawezekana sasa hivi ni kuna kitu nimekisoma mbele. Inawezekana angekupatia pesa yote wewe ungetumia vibaya, na huyo si ndio ambaye anahusika kwenye kukusaidia pia, kukusaidia eh? Labda anakuletea maji ya kunywa nini, si ndio?
Maji ya kunywa na ananiletea hata vyakula.
Vyakula.
Kama leo aliniletea vyakula, nilikuta nimelala asubuhi humu. Amekuja, maana ndo anakuja asubuhi, yeye anakuja asubuhi. Asubuhi na jioni.
Ndio.
Ikifika jioni anakuja kupanganyika hapa, anavaa vizuri, anaenda mjini huko kwenda kulala.
Anapanganyikia humu mwako humu ndani.
Anapanganyika humu humu ndani.
Ah, kwa hiyo mnapeana company.
Na asubuhi
Ni kijana wa umri gani?
Yeye ni mizao hii ya 91 hii.
Ah, yani manake ni kama umri wetu, si ndio?
Kama umri huo. Kwa maana kila siku asubuhi akija.
Kuna kipindi, kuna muda fulani nilikuuliza unafanya shughuli gani? Ukanikatalia, ukaniambia mimi nakaa tu nahudumia kibanda changu. Kumbe hata kulima unaweza, unalima huku juu.
Ambayo kwa nguvu ya kulimalima kidogo kiaina kwa kusafisha mazingira ili wadudu wakae mbali hivi.
Wakae mbali na hii nyumba yako.
Aliyopo najiwezea wezea.
Unafanya fanya huo usafi.
Usafi huo na najiwezea.
Haijatokea siku moja labda wakaja askari wakwambia ulipojenga hapo labda wapi, au serikali ikakunaliwa, haijatokea?
Haijatokea Buguza.
Wakitokea wewe unajua inakuwaje?
Wakitokea naambia mimi sina fujo. Waliniambia hapa, walinikuta.
Kwa sababu hapa ujue uko karibu kabisa na bahari. Bahari hiyo ujue hapa kama ni Ni mita ngapi? Mita chache sana bahari hiyo hapo. Alafu wewe kumejenga hapa, kwa sababu hii ni hatari, na hii hatari serikali wewe haiwezi kukufumbia macho. Tunaona mbona kiumbe hichi atapata athari hapa, yuko karibu na baharini vipi? Hawajawahi kuja kukuambia bana usogee sehemu fulani au ufanye hivi?
Waliwahi kuja. Waliwahi kuja. Nikamwambia nyumbani kule hakuna kwa kukaa mimi kwa sababu baba hayuko kule.
Baba hayupo, akakuuliza baba ameenda wapi?
Akaniambia baba ameenda wapi? Mimi nikasema mama anasema hayupo siku hizi. Kwa maana wakaniuliza, je, kwa matatizo warushi wenzia mawe au wapigi? Nikasema hakuna, hapa mi naishi tu vizuri.
Yani walikujua hali yako ipo ulivyo, wakasema huwezi kuwarushia mawe wenzio nini nini. Manake wewe umwi kama wengine, manake wengine ingekuwa wengine tusingeongea mimi na wewe sasa hivi yani. Ingekuwa tumerushiana mawe nini, ugomvi ugomvi. Kwa hiyo wewe ni mtulivu.
Mimi ni mtulivu hapa, mi sina
Mtulivu, mcheshi, hauna bugza na watu wengine au lokaa nao, hamna bugza yote, mnaishi vizuri kabisa, hamna changamoto.
Hakuna buguza yoyote. Zile ovyo ovyo hamna, kwa maana ikawa nimewaelekeza hapa mi nitaishi tu vizuri. Wakaniacha, wakakaa, wakaja tena wakaniojioji, nikawaambia hivi hivi kwamba hapa mi najiuguza tu kiusalama mzuri.
Akuuliza kuhusu kulima hapa juu hapa, akuuliza
Walinihimiza nilime kimazingira ya Pawe safi.
pawe safi. Walikwambia ulime ni na ile miogo ni ya kwako? Miogo ni ya kwako.
Nilihimizwa usafi ni kwamba nisiwache tu hivi hivi ninapokaa kuwepo porini.
Ndio.
Niwe nalima. Niwe nalima moja kwa moja. Saa zingine niwe naweka bustani pawe panazoea usafi. Hadi leo hivi ikawa
Hakuna changamoto zile sasa hivi, kwa sababu hapa tukiondoka sisi hapa sasa hivi ni saa 2 kasoro usiku. Tukiondoka sisi hapa na kuakiza, hakuna labda binadamu wenzio kuja kukusumbua sumbua, kukuzuru, kukutishatisha nini?
Hawajafika kwa kunitisha. Wote waliofika kwa kuagizwa agizwa tu kikawaida. Maagizo tu yaliyekuwepo usalama.
Kama maagizo yapi?
Maagizo iliyoleta maagizo ya kuja kihuduma.
Kihuduma, yani kuhudumiwa kwa hali ambayo uko nayo ya kiakili, si ndio?
Ya huduma.
Yani mimi nazungumzia usiku. Yani usiku kunakuwaga na changamoto mbili tatu. Si unajua usiku unakuwa sio rafiki kwa binadamu. Labda ukakuta mtu anakuja anapiga banda lako, yani zile vurugu vurugu zile haijawahi kutokea kwako?
Ile nasema kwamba haijatokea yaliyokusudika kimakusudi. Haijatokea yaliyokusudika kimakusudi, haijatokea ya utemi kimakusudi.
Yani haijawahi kutokea tu. Kwa uko na amani maana yake.
Niko na amani. Kuna mmoja alikuwa anafika fika.
Wakati gani?
Alikuwa anafika time kama za usiku hivi kidogo kama hivi. Yeye ndo alikuwa anafika fika. Ilivyo tokea
Alikuwa anafika kwa madhumuni gani au kwa nia gani?
Yeye alikuwa anakuja naongea naye. Alikuwa kama rafiki yangu hivi. Alikuwa naongea naye tu, akija naongea naye hapa time zingine Anaondoka, anafika, anaenda kule kuongea ongea.
Usiku kama saa ngapi alizokuwa anafika?
Yeye alikopoa kama akiwa anarudi kwa wenzake huko, ilikuwa inatimia hadi saa 4, saa 3, saa 6 siku zingine, au mapema mapema kwenye saa 5 hivi. Ikatokea nikaanza kuumwa. Nilivyoanza kuumwa sasa kiuno ilikopo sijiwezi, mi ndo nikamsitisha asije, nikasema maumivu haya naiona mengi sana sasa hapa inahitajika ukija sio kuchelewa.
Kwa nini sasa wewe wakati unaumwa yeye asichelewe? Kwa nini? Wakati unaumwa ndio anatakiwa yeye awe karibu na wewe ili aweze kukudumia. Kwa nini wewe ulikuwa unamsitisha asichelewe? Yaani wewe ulikuwa na nia gani?
Nilikuwa na nia kwamba asichelewe, awe anarudi mapema, akisharudi ili niwe napumzika kukaa hivi kulala kwa kulala, maana akija sinakopo tunaongea. Sasa kimaumivu niliyokuwa nayo sio ya kukaa kwa kuongea, yaliyohitajika niwe napumzika kwa kulala. Ndio nikamwambia hapa siku hizi ukija iwe unarudi haraka, unaona. Mimi nilivyoona huenda atakopo anaendelea kuja, nikamwagiza jamaa mmoja hivi, nikamwambia bwana, nisitulie situlie kwa wanaokuja kuja huku hawa, wanaokuja kuja hapa hawa, nilindie lindie ili wasije siku hizi hapa, maana najiona maumivu mengi mengi hapa siku hizi wasije, unaona.
Sasa kwa nini au kuwaruhusu waje, lakini wewe uongee nao wakati wewe umelala? Kwa sababu wewe uko peke yako ujue, hauna familia yoyote hapa, hauna mke, hauna baba, hauna mama, hauna watoto, si ndio? Sasa unapokuwa peke yako, jua uko kwenye hatari kubwa sana. Kwa sababu gani ninakwambia hivyo? Unaweza ukazidiwa humu ndani na mtu yuko mbali na wewe, ikaja kutokea tatizo wakati uko mwenyewe, msaada hakuna, itakuja kupelekea hali mbaya zaidi kuliko kukiwa na mtu. Kunakuwa na uwezo wa kubebwa wewe hata na pikipiki au kwa gari ukapelekwa sehemu husika ambapo ni hospitali. Wewe unaonaje?
Ya, kwa kuwepo nao karibu. Uwepo nao wa karibu ule, uwepo wa karibu ule kwa mchana ni uwepo wa karibu kwa saa za mchana, taimu za mchana ndio niliona ni afadhali kwa taimu za mchana. Usiku niwe napumzika, maana alikopo akija inakopo inafika hadi kuongea hadi kwenye saa 9 Saa 9 usiku, saa zingine hata karibu na alfajiri hivi, saa 9 hivi
usiku. ambao wao wanategea tegea mida ile ya kwanza kuingia baharini kwenda.
Saa zile wanazotegea tegea wanaenda baharini zile.
Ndio.
Sasa nikawa maumivu niliyokuwa nayo hayahitaji kuongea kwa nguvu hadi saa 6, saa 9, unaona. Mimi ndio ikawa nimesitisha sitisha ile kuelekeza kwamba siku hizi wasije wale masela wale wanaokuja kuongea ongea. Nikamwagiza jamaa mmoja hivi, nikamwambia bwana, nilindie lindie masela wanaokuja kuja hapa hawa siku hizi
wasije.
Siku hizi wasije hapa kwanza, ni kuna maumivu ninayoyaona kwamba Yanahitajika usiku.
Sasa Tusha sisi vijana wengi
Usiku najiponesha sana, najiponesha kwa nguvu kwa siku hizi najiponesha.
yani ilivyo feri nyingi za Tanzania, sijajua mpaka Ulaya au wapi, tushajenga kuwa sehemu zote za feri wanaishi wauni, umeona? Au masela wanaokuja hao au kupatiagi bangi nini, labda piga hapo nini nini, mpaka leo utumiagi hivyo vitu?
Walikuwa wananipa.
Wanakupa bangi.
Walikuwa wananipa.
Sasa mi na ushauri mmoja hivi, hapo ulipo kwa hali yako utakiwi kuvuta bangi, sijui unasikiliza na unanielewa? Utakiwi kuvuta nini?
Bangi.
Bangi. Yaani bangi sasa hivi usiguse hata sigara hizi, umeona? Mimi si mshikaji wako, wewe unijui, umenijua leo nimeingia hii, umeona? Ila mimi nakushauri kitu kimoja hivi, yaani wewe wakupa bangi za kugongea hizi, yaani wewe usivute. Kwa sababu gani? Wewe sasa hivi unautaka uhai, sio? Unanielewa?
Uhai ndiyo maana yake.
Ehe, yaani wewe sasa hivi unaotaka uhai, yaani unataka afya yako irudi ikae sawa, alafu baadaye ndo uanze maisha mengine.
Uhai.
Kwa hiyo sasa hivi wewe masela labda walikuwa wanakupa sigara nini nini, zile achana nazo. Wewe unaonaje? Mara ya mwisho kuvuta kuletea bangi ilikuwa lini?
Inafika sasa hivi inafika hata inafika mwezi hivi, kama mwezi inafika.
Mwezi. Na kwa nini katikati hapo hujavuta bangi? Hawaleti, hauna hela au kuna changamoto gani? Au wewe hauna hamu nayo, hauna hamu ya kuvuta bangi?
Mara nyingi siwi na hamu nayo sana.
Huna hamu nayo. Wanakuleteaga?
Walikuwa wanaleta tu wakati wanavuta, wakitoka huko wanavuta, yani wakipitia hapa hivi wakati zimewaka tu toka huko huko wanavuta vuta tu, sio walikuwepo wapanganyiki kuja kushokotea huko.
Ah, yani maanake zinavutwa huko zikija huku wewe walikuwa unapo. Sasa hivi usifanye hivi, achana nazo. Wewe sema ah, mimi sipendi kabisa kitu hicho, mimi mind, yani sielewi kabisa. Unaonaje hii?
Ni vizuri ili kulinda uzima ambao ulio
Eh? Uzima wako wewe, umeona. Kwa sababu kwa hali uliokuwepo na wewe sasa hivi hutakiwi kuvuta bangi.
Hali niliyokuwa nayo ni kweli.
Yaani mwanzoni wakati tunaingia nilikuwa nahisi labda ni mvuvi, sijui umenielewa.
Wakati unafika.
Wakati tumetoka kule tunakufuata wewe, nikahisi huyu ni mvuvi labda ana kiboti chake pale, anasubiria muda aelekee kwenda kuvua, kwa sababu uvuvi si upo usiku. Mara nyingi wavuvi wanavuaga usiku, samaki wanakuwa wametulia. Asubuhi feri kunakuwa kumenoga, si ndio? Nikahisi wewe ni nani? Wewe ni mvuvi. Kwa hiyo nikaona huyu nipige stori na nani? Na mvuvi. Sasa nilikukuta umesimama hapa, wakati umesimama nikakuita, si nikakuvutia kule, tukawa tunapiga stori kule, wakati kuna kijua jua fulani hivi, si ndio? Pale tulivyokuwa tunaongea maongezi ilivyokuwa nakuuliza hivi, nikajua ah, huyu bra zangu huyu kumbe sasa hivi hayuko sawa. Nikaa kila nikinali nikajua wewe hauko sawa, mpaka tumevutana kule, tumeletana hapa sasa hivi nimekutambua kuwa wewe unaumwa.
Kweli umeona hadi umegundua kwamba naumwa.
Nimegundua kwamba wewe hauko sawa, yaani tofauti na ilivyokuwa nawaza kwamba huyu ni mvuvi wa kawaida ama huyu ni mtu fulani, lakini kajua kugundua nini, wewe ni mgonjwa
Ni kweli.
na ugonjwa wenyewe sio ugonjwa wa nini, ugonjwa wa akili.
Ugonjwa wa akili kabisa, maanake kuumwa kuna punguka aina ya mapunguzo fulani vya ya ujuzi, ndo hali ya kuumwa ilivyo. Kwa maana ni kweli ulivyonigundua kwamba mi nimepungukika, Ni kweli kabisa, manake upungufu huo umeujua kabisa, umetokana na kuumwa.
Ndio, ndio.
Homa hii ni kubwa.
Ndio, ndio.
Uzima ambao uliokuwepo uliousemea unaohitajika msaada.
Kwa hiyo hapa leo Ndio, ndio. Kwa hapo ulipo leo, ulipo hapa. Hapa leo uko afadhali ama uko vipi? Mwili hauumwi leo fresh, unatembea fresh nini?
Leo yani leo hivi ipo kwenye uafadhali. Uafadhali uliojaa ni mwingi tofauti na ilivyokawa jana.
Jana uliumwa sana.
Jana nilizidiwa. Nilivyotoka hapa jioni ni pale dukani pale. Nilipofika pale nimejitahidi hali ya kujiuguza. Pale palikuwepo hewa mzuri tu ambayo nikijinyosha hivi ikawa kidogo maungo yanakuwa mazuri. Kila nikijinyosha hivi maungo yanakuwa mazuri. Hadi sasa hivi nilivyofika hapa na mara mji mnafika.
Manake wewe unaumwa viungo, yani mwili wako na kwa mgongo, miguu, si ndio hivyo au vinakuwa vinauma nini?
Sana sana kuanzia hivi kiuno hiki. Kuanzia kiuno hiki kuja hivi hadi shingoni. Ndio maumivu makubwa yalivyoshika. Kuanzia kiuno hiki. Maana miguuni huku kuvutavuta miguu hivi inakupa afadhali. Ila kuanzia kiuno hivi kuja hadi huku kichwani huku shingoni hapa ndio maumivu makubwa yaliyozagaa.
Sasa hivi tumekuchelewesha hapo muda wote, muda kama huo usiku, chakula unapata wapi?
Chakula huwa napata kule madukani hapa.
Unakulaga saa ngapi? Sasa wale wanafika mpaka muda gani?
Wale pale wale wanafika wanaouza vyakula wale wana inakopo wanauza hadi ikifika siku zingine saa 12 ya jioni wanahamu. Siku zingine saa 2.
Asa kama leo ni hii ni saa 2 sasa hivi. Sasa sisi tutakutembelea tena. Tutakuja hapa kupiga story na yeye Brother Hashim, si ndio? Yaani siku yoyote na muda wote sisi tutakuja hapa. Na ujaji wetu sisi tutakuletea ile taa ile.
Ndio.
Ile taa ile tutakuletea.
Ni vizuri.
Taa si ndio vinakuwaga vitaa fulani vya sola hivi. Kwa sababu umeniambia huna hata taa humo ndani.
Sina taa. Taa hamna kabisa. Tena nitashukuru maana hapa nakopo naingia siku zingine naingia na giza, afu ndo natandika tandika. Siku zingine natandika mapema nikiona
Sasa uogopi wadudu, kuna eliu?
Wadudu? Wadudu najua wapo, ila
Sasa ni hatari.
Wadudu wapo. Ila si kama mlivyosema, kama kutakuwepo msaada wa kuja kutokea msaada ambao wa ndugu
Mimi kama mimi nitakuletea ile taa. Ya inakuwaga ina sola, unachaji ili mradi uone unapofikia wakati wa kulala.
Kwa mazingira ya wadudu nitakuwepo nalinda usafi.
Lakini pia ombi lako ni lile lile, wakitokea ndogo kuja kukufata, uende huko juu wakakutibie na ukae sawa. Wewe kubali, usiwakatae, kwa sababu watu wa aina kama ya kwako mnakuwaga wabishi, hamuelewagi na hamtaki kuwasikiliza watu.
Mi sitakuwa mbishi.
Utakuwa mbishi.
Nitakubali.
Unaniahidi?
Nitakubali wakija ndugu, mi nitakubali wawe hivyo wanavyohitaji kimsaada wa kunipatia, nitawapokea.
Ndio, ndio.
Mimi nitawapokea, sitawakatalia.
Kwa hiyo sasa hivi ukinyanyuka unaelekea kule kula.
Kule pale Kule kwenda kula, na kama wale wamehama inakopo nachukua chukua unga pale dukani pale.
Unga. Duka linafungwa mpaka saa ngapi? Haya maduka feri.
Yale hadi sasa hivi yapo maduka yapo.
Mwisho mpaka saa 5 unafika.
Siku zingine wanawepo hadi saa 4.
Kwa hiyo manake wewe utakuja utapika pale jikoni kwako. Utapika.
Ndio unapopikia pikia pale siku zote.
Basi kwa vile senti tulikupatia hiyo, utaenda pale dukani, utanunua mahitaji yako, utapika hapo, maisha yaende. Kwa sababu mimi hawa wadudu, unaona hawa wadudu, kameramani wamulike kwanza. Hawa wadudu wanang'ata. Manake hadi chumbani kwako wapo, si unaona? Si wapo hao chumbani?
Au wapo. Au hawapo. Kuna wanaita sisimizi wale.
Ndio wapo. Wale wadogo wadogo.
Wadogo wadogo tu wale.
Na kwa nini hawapo? Kwa sababu chumbani kwako kuko hivi hivi, kuko chini. Kwa nini hawapo? Umwagia oili au umefanya nini? Kwa nini hao hawapo?
Nimeweka oili, mafuta nimetia. Na aina dawa za wadudu nimetiatia vile vile, nikachukua vitambaa
Basi sisi mpaka kamera yetu ile imekata mwanga nyingine. Manake tumekaa hapa kama hili saa la pili, sijui limeingia. Sisi ngoja tukuache. Tutakuja awamu nyingine kukutembelea Blaza Hashim.
Ndiyo, basi ilivyo ndo hivi. Asanteni.
Haya, sawa, sisi tunaondoka.
Asanteni kabisa.
Haya, poa basi.
Haya, asante kabisa.
Haya, haya. Kata kamera basi.